Uzima, lenye uhai. Asante maana utatenda, umesikia, umejibu. In Jesus name I pray. Amen. Have a seat, you want to read Waamuzi 6.
Tuketi chini.
Waamuzi 6. Judges. Kuanzia 10. Kisha nikawaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Nitasoma Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 10. Kisha na niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamukutii sauti yangu. 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, ulikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. 13. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yatupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma?
18.
18. Mstari wa 18. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. 19. Basi Gideoni akaingia ndani akaandaa mwana mbuzi.
Read 15, read 15. Akamwambia, e Bwana,
15. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba
baba yako.
ya baba yangu. 16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. 17. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. 18. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. 19. Basi Gideoni akaingia ndani akaandaa mwana-mbuzi na mkate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. 20. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo juu ya mwamba huu, akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana 21, ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile aliyokuwa na mkononi mwake, akaiguza ile nyama na ile mkate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele za macho yake. 22. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. 23. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe.
26.
26. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, Ukatwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa wa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya kuni za ile Ashera uliyoikata. 27. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. 28. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baal imebomolewa na ile ya Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa.
Hallelujah.
Amen.
God bless his word.
Bwana alibariki neno lake.
The Bible says, Gideon complaining about God and complained through God to his mouth, because everything have, every shambas, every plot be finished, everything being finished.
Biblia inasema Gideoni alilalamika kuhusu ama kwa Mungu, alicomplain kupitia Mungu kwa kinywa chake, kwa maana chochote alichokuwa nacho, mashamba na maploti yalikuwa yameisha, kila kitu kile kimeisha.
Now he's crying to God.
Sasa anamlilia Bwana Mungu akija kukuita wewe, ndio umechaguliwa, wewe ndio umepakwa ili ukomboe familia yenu.
When God come and call him, you are the one being chosen. You are the one being anointed to deliver your family. Gideon see himself, see his life, see the life of the family, and he's explaining God about his life.
Gideoni alijiona, akaona maisha, akaona maisha ya familia, na anajieleza kwa Bwana kuhusu maisha yake.
He's saying, I am still young, and in my family I am the last born.
Anasema mimi ndio mdogo, na kwa familia mimi ndio wa mwisho,
And me and our family is too much poverty.
na familia yetu ni masikini, ni masikini kabisa,
It's too much poor poverty. Now cannot go to deliver them, because even my family is poor.
asiwezi kwenda kuwakomboa, kwa maana hata familia yangu ni masikini.
He's singing his reflect of his life.
Yeye anaonyesha matazamo ya maisha yake, anaeleza Mungu maisha yake na familia yao na maisha ya familia ni maisha ya umaskini.
He's explaining to God his life and the family of the life. The life of his family is a poverty life. And the Gideon is a last born.
Gideoni ni wa mwisho, ni mdogo katika hiyo familia, na Mungu amemchagua, Mungu amempaka aende akomboe Waisraeli, lakini bado anaona nyuma.
He's a young for that family. And God chose him. And God anointed him to go and deliver Israel. But he's still seeing back. Here the Gideon see the problem of his family.
Gideoni anaona shida za familia yake.
Gideon holding the past of the family.
Gideoni anashikilia mambo yaliyopita, anashikilia umaskini.
Gideon holding the poverty. Gideon holding the family's poverty.
Gideoni anashikilia umaskini wa familia, anaeleza kuhusu umaskini, anaeleza kuhusu maisha yake.
He's explaining about poverty, explaining about his life. Why God is not deliver us?
Kwa nini Mungu hawezi kumkomboa?
If he's God, why is not deliver us?
Kama ni Mungu, basi kwa nini hujatukomboa?
Why leave us and everything be left?
Kwa nini umetuacha na kila kitu kipotee?
Everything be finished.
Kwa maana kila kitu kimeisha.
And God is still speaking with him.
Mungu akanena naye, malaika akaja, malaika na Gideon akachukua mkate akampa malaika.
The angel come and Gideon take the bread and give the angel. And the Bible said the fire come from heaven and the angel take all the sacrifice.
Biblia inasema moto ukatoka mwambani na malaika akakula kila dhabihu.
And Gideon have knowledge.
Gideoni akawa na ufahamu.
God open his knowledge.
Mungu akafungua akili zake baada ya kutoa.
After giving, God give him knowledge.
Mungu akampa ufahamu.
Giving gives someone knowledge.
Kutoa inampa mtu maarifa.
Giving gives someone knowledge.
Kutoa inampa mtu maarifa.
And the Bible says the Gideon have knowledge.
Biblia inasema Gideoni akawa na maarifa, macho yake akafunguliwa, macho yake akafunguliwa, akafahamu huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu.
His eyes be open. His knowledge be open. And they understand this is God. This is God. This is God. Now start respecting God.
Sasa akaanza kuheshimu Mungu.
That is meaning when you give, God will open your knowledge.
Inamaanisha unapotoa Mungu atafungua maarifa yako.
When you give, God will know, you will know more secrets.
Unapotoa Mungu atakufunua siri nyingi, tafanya Mungu ajue siri nyingi kwako na familia.
Giving make God to know, to reveal more secrets. And God revealed the secret.
Mungu akafunua siri na akamwambia Gideoni,
And he ordered Gideon, go and take the gods of your father and you sacrifice for this bell.
nenda na uchinje miungu yangu na uweze kuitoa kwa mfano wako.
Must this bell be broken?
Lazima uibomoe na uinue madhabahu yangu, ujenge madhabahu yangu,
And you lift my altar. You build my altar. You lift the seed of altar.
uinue madhabahu ya
Now the Bible says Gideon is fearing his family and the people for that village.
Gideoni akawa na uoga, anaogopa watu wake na watu wa Mungu kwa mji huo, lakini alienda usiku
But he go at night and he pull and sacrifice and slaughter the goats for that poor altar of the bell, the altar of the bell, the altar of the family, the altar of the gods, and he slaughtered the sacrifice.
na akaweza kutoa dhabihu, akachinja ng'ombe kwa ajili ya madhabahu ya Baba, kwa madhabahu ya Baba, madhabahu ya familia, madhabahu ya miungu, akachinja ng'ombe, na hiyo dhabihu
And that sacrifice overtake the Baal altar and they destroy the Baal altar.
ikapita miungu ya Baba na ikaharibu madhabahu
Of altar.
Unapotoa sadaka yako,
When you give, you lift the God altar.
unapoinua madhabahu ya Bwana, Mungu atavunja madhabahu ambayo itafuatilia maisha yako, madhabahu ya shida, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya umaskini, Mungu ataangamiza, na Mungu akaangamiza kabisa.
God will break all altar. Pursue your life. Pursue your family. The altar of problem. The altar of sickness. The altar of poverty. God will destroy it. And God destroyed it completely because of Gideon lifting the God altar.
Kwa maana Gideoni aliinua madhabahu ya Mungu, akamjengea Mungu madhabahu.
Build it a God altar. You cannot build a God altar without giving.
Huwezi jenga madhabahu ya Mungu bila kutoa, huwezi jengea Mungu madhabahu bila mbegu.
You cannot build a God altar without the seed. You must build the seed of altar.
Lazima ujenge madhabahu ya Bwana, lazima uinue madhabahu ya Mungu.
You must lift the God altar. When you lift the God altar, will overtake all altar of the darkness.
Unapoinua madhabahu ya Mungu utapita madhabahu zote za giza, utavunja madhabahu zote za uchawi.
Will break all the altar of the darkness. Every altar of the darkness will be broken, will be finished, will be died.
Kila madhabahu ya giza itavunjika, itamalizwa, itakufa.
No altar can stand against the altar of God.
Madhabahu zote zitakuwa kinyume cha madhabahu ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
No altar can stand against the altar.
Hakuna madhabahu inaweza simama kinyume cha madhabahu ya Mungu.
And Gideon lifted God altar. And the Bible said when everybody wake up in the morning and find it the altar of the Baal is already broken.
Gideoni akainua madhabahu kwa Mungu. Biblia inasema kila mmoja alipoamka asubuhi wakapata madhabahu ya Baali imevunjika,
It's all be finished.
imeanguka, imejika chini.
It's down. Why God overtake it?
Kwa maana Mungu alipita, Mungu alikuja kwa madhabahu.
God come to that altar. When you give, you give God power. When you give the seed of altar, you lift the God altar, you build the God altar, you give God power to fight it for you, to destroy your enemies, to destroy the enemies.
Unapotoa unampa Mungu nguvu, unapotoa madhabahu unainua madhabahu ya Mungu, unajenga madhabahu ya Mungu, unampa Mungu kupigania maisha yako, kuangamiza yako, kuangamiza adui, kila mazuio za itavunjika kwa jina la kila magonjwa ya magonjwa na madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya mashida, madhabahu ya mateso, madhabahu ya umasikini, madhabahu ya itavunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Every demonic power will be broken by fire. Every sickness altar, and altar of sickness, and altar of business, and altar of struggling, and altar of poverty, and altar of poor will be broken by fire. Oh Jesus, thank you, Father, because of your word. Thank you for this night.
Asante kwa neno, asante kwa usiku, asante kwa ajili ya watu wako wameweza kujenga madhabahu na wameinua madhabahu.
Thank you because your people build your altar and they lift your altar. The way Gideon build your altar, let us then be blessed and build your altar in the mighty name of Jesus.
Kama Gideoni alivyojenga madhabahu, wacha Bwana tunapojenga madhabahu yako kwa jina la Yesu.
Thank you, Father, because you're here.
Asante Baba kwa jina la Yesu.
Let us this one be planted to his spirit, to his soul, to his brain, to pursue it.
Wacha neno hili lipandwe katika roho zetu, ili kwa moyo wetu tufuatilie Roho Mtakatifu ifuatilie.
Holy Spirit, pursue this one. Thank you, Father, because you answer.
Asante Baba kwa maana tukue katika mchanga mzuri kwa jina la Yesu Kristo.
Let us grow to the good side in the mighty name of Jesus. The devil can steal it in the mighty name of Jesus.
Hakuna shetani ataweza kuiba kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father, because you're here.
Asante Baba kwa maana kwa jina la Yesu nimeomba.
In Jesus' name I pray. Inua.